Hapo tunaongelea Simba Yanga.
Zote tunapiga.
Zote mbili. Basi haina shida.
Oh, unataka uzungumzie nini?
Yote nayazungumza mama.
Uzungumzie yote.
Yote nayazungumza.
Ukisema uizungumzie Yanga utaizungumzia kwa lengo gani?
Bila shida, na udhaifu wao utawaambia.
Kwani Yanga wana madhaifu?
Mengi sana.
Kama
Tunaona ni juzi tu ndio tumeona wamefanya vizuri, lakini baada ya hapo tunagundua kwamba Yanga ilikuwa ni timu dhaifu sana. Hey.
juzi wamefanya vizuri na wewe mwenyewe umekubali.
Nimekubali wamefanya vizuri.
Umewapongeza sasa?
Yes, nimewapongeza kwa sababu
Hebu wapongeze hapa. Na neno la kupongeza utoe.
nimewapongeza kwa sababu walivyoenda kucheza mpira kule, kwanza mechi ya Dar es Salaam walivyocheza na namna walivyocheza kule nje ni tofauti. Yanga ya Dar es Salaam ilikuwa dhaifu na haikuwa na mwelekeo wa aina yoyote. Lakini baada ya kwenda kule walibadilika, wakajituma, wakacheza mpira mzuri. Na kiukweli kila mtu aliyeangalia mpira aliona mpira umepigwa.
Na wewe mwenyewe ulienjoy football.
Nilienjoy kama Mtanzania, lakini pia mimi nimeshukuru kwa sababu pia wangeshindwa kurudi kwenye michuano hii ya shirikisho, pia ingekuwa ni dhaifu sana Yanga kwa sababu timu ambayo imepangwa nayo sio timu za kawaida.
Club Africain ni timu ya kawaida.
Walizocheza nazo. Ndio, kwa sababu hata ukiangalia kule kwao.
Hilali ni wa kawaida.
Yes, El Hilal ukiangalia ubora wao wa miaka miwili iliyopita na huu tofauti. El Hilal ukiangalia hata ilivyofuzu. Dar es Salaam walitoka sare. Baada ya kule wakashinda goli 1-0. Tunataka timu ishinde kuanzia goli 4. Yanga kwa udhaifu wao kwa klabu kama El Ahly, El Hilal ilipaswa kushinda magoli mengi ile timu kwa sababu ya udhaifu wa Yanga, lakini matokeo yake ikashinda goli 1-0.
Sasa hapo tunazungumza udhaifu wa Yanga, tunazungumza ubora kwamba wameweza kudhibiti wasifunge goli nyingi.
Hapana, timu zote mbili zilikuwa dhaifu. Imana Yanga ni dhaifu na El Hilal ni dhaifu, na tutawaangalia kwenye makundi. Bahati nzuri hao wameingia shirikisho, hao wameingia CAF Champions League. Kwa hiyo baada ya kupangwa makundi sasa ndio utagundua kwamba hizi timu mbili kati ya Yanga na wale El Hilal ni dhaifu, kwa sababu watashika nafasi ya mwisho kwenye kundi zao. Tusubiri Juma ijayo, baada ya makundi kupangwa utagundua kwamba Yanga ni timu dhaifu na El Hilal ni timu dhaifu.
Unaamini? Ila umekubali walipiga mpira mzuri.
Hii habari kule Tunisia walipiga mpira mzuri, hilo sikatai. Lakini Dar es Salaam hata uliona au kuangalia mpira.
Nimeangalia kwa maana kwamba wamekuwa na morali kubwa wachezaji wa Young Africans, wamekuwa na motisha,
Lakini pia nadhani ni upangaji wa timu wa kocha. Kwa mfano mechi ya Dar es Salaam niliona kocha Nabi alimpanga Kibwana beki tatu. Kikawaida sio beki tatu yule. Timu haiwezi kushambulia. Lakini kule uliona alimpanga yule Lumalisa, akampanga na Kibwana kidogo ni wanaume. Yule Shabani Juma ulishaambiwa kwamba amekuwa mzee.
Mzee tena.
Mzee tumbo limekuwa kubwa, tuliambiwa na kocha wa viungo wa Yanga. Ulisikia hii habari wewe?
Mimi sijazisikia, unaniambia sasa hivi hapa.
Taarifa zilizokuwepo ni kwamba Masudi Juma, ni Masudi Juma yule beki mbili, Shabani Juma kitambi kimeongezeka, anakula sana chipsi. Kwa hiyo akaambiwa ajitahidi afanye mazoezi.
Ila watani mna maneno.
Sio maneno. Uwezo wa Shabani Juma ni mdogo kuliko Kibwana. Lakini uwezo pia wa Kibwana kupanga beki tatu pia anakuwa dhaifu, haipi Yanga matokeo uwanjani kwa sababu anakuwa hawezi kupiga cross. Hawezi kupiga cross. Lakini akipangwa beki mbili Kibwana ni mzuri kuliko Shabani.
Turudi kwenye mpira.
Yes.
Simba Sports mpo nafasi ya tatu. Kama vile mpo nafasi ya tatu au umesahau tena?
Hii ni ligi.
Sasa tunarudi kwenye ligi.
Kwani ligi imeisha?
Haijaisha, tunaenda sikiliza swali langu mzuri, mbona kama vile kama vile mkitajua Simba kwenye ligi mnashtuka. Kwema.
Kwema.
Kama kuna kitu hivi.
Hii ligi ni mchakato, ni mchakato. Leo tuna mechi ngapi?
Leo mnakuta mechi ya 9.
Mechi ya 9, bado mechi ngapi ligi ishe?
Bado mechi nyingi.
Aha, kwa hiyo sisi sasa hivi tuko nafasi ya 3, lakini inshallah Mungu akijalia tutakuwa mabingwa. Tuna vigezo vya kuwa mabingwa msimu huu kwa sababu ukiangalia mwaka huu Yanga pia anacheza kimataifa. Miaka mingine alikuwa anachukua ubingwa bila kucheza michezo mikubwa mikubwa. Sasa hivi ataenda kule atapigwa.
Na nyie mlichukua ubingwa mara 4 mfululizo mkiwa mnashiriki kimataifa.
Tulikuwa na kikosi bora sana.
Sasa hivi
Kidogo wachezaji wamechoka tu, lakini kikosi ni kile kile.
wachezaji wamechoka.
Wamechoka baadhi ya wachezaji wa Simba wamechoka.
Kama
Wapo wengi, sio wabovu. Mheshimiwa, Simba sio wabovu bwana. Wachezaji wa Simba ni wazuri.
wanakutafuta yule.
Wachezaji wa Simba ni wazuri. Changamoto wametumika muda mrefu, wale ni binadamu. Kwa hiyo wanapocheza muda mrefu wachezaji wanapunguza uwezo wao wa kucheza. Lakini sio wabovu. Sio wabovu.
Sabo.
Sio wabovu.
Ila kwenye ligi umeionaje msimu huu? Yaani ligi ya msimu huu mpaka sasa, matokeo pia, lakini Vingi vinajipambania sana na usajili uliofanyika.
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu japokuwa pia haijachanganya sana. Hii ni raundi ya kwanza, tusubiri raundi ya pili.
Ile ugumu umeshaanza kuonekana kwamba kila timu inataka kufanya vizuri, so ugenini sio nyumbani.
Ni kweli timu zinapambana nadhani kwa sababu ya pesa. So unajua pesa, mpira pesa. Kama hakuna pesa ina maana timu zinakuwa dhaifu. Yanga wanatumia nafasi zao kwa sababu wana fedha. Timu dhaifu, na unajua mipango ya timu kubwa.
Ah bana, huko mbona kama tunatoana tena kwenye mpira. Turudi kwenye soka. Turudi kwenye soka. Tarehe 16 bana, draw ya makundi inachezeshwa. Yes. Simba mpo makundi. Msimu uliopita mli drop kidogo, hamjafika makundi. Msimu Klabu bingwa, klabu bingwa, klabu bingwa.
Msimu uliopita tulicheza Okay,
Hamkufika makundi, lakini msimu huu mmefika. Vipi, unaonaje moto ambao mmeuanzisha kuanzia kwenye playoff mkaja kwenye hatua zilizofuata, lakini mmefika makundi?
Kiukweli kwenye kombe la CAF Champions League Simba haina dogo.
Na mmeshinda home and away, kwa maana kwamba mlianza Malawi mkaenda Angola, yes.
Kama ni pointi ni 10. Kwa hiyo sisi kimataifa nafasi yetu bado ni kubwa. Hapa Bongo watu wanatukamia kamia tu, lakini ukweli ni kwamba uwezo wa wachezaji wa Simba hasa nje hakuna mtu anaweza akaupinga, kwa sababu tumecheza Malawi tukapiga mtu, akaja hapa tukapiga mtu, tukaenda Angola tukapiga mtu.
Mkarudi tena.
Pointi ngapi hizo? Kama ni pointi 12. Kwa hiyo hata hawa wanaokuja kwenye makundi watakapokuja hapa Tanzania, kama kawaida yetu, kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki. Bana, mtani anacheza hapo CCM Kirumba na Kagera, utaenda kutazama boli?
Ni hivi Juma ngapi? Unajua mimi Yanga sifuatilii sana.
Jumapili.
Basi ningepata nafasi tena kuangalia, lakini sipata nafasi nitakuwa kwenye kingamuzi naangalia moja kwa moja.
Utawatazama. Tazama mpira wao. Mpira la Profesa.
Mimi mtu wa mpira, hata kutangaza mpira tu, kwa sababu kuangalia mpira hata kama sio timu yako unaenda tu kuangalia. Lakini haimaanishi kwamba naipenda sana Yanga, anaenda tu kuangalia mpira. Nikipata nafasi, kama fursa haitapatikana, tutaangalia kwenye skrini.
Shukrani sana.
Asante sana.